إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إخوة الإيمان, tukiingia katika ukurasa wa 362 katika Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, darsa yetu itaanzia aya 21 katika Suratul Furqan. Allahu Azza wa Jalla anaendelea kuwazungumza waliomkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaikatu au nara rabbana, na wakasema wale wasiotarajia kukutana na sisi, si tungeteremshiwa malaika au tukamuona Mola wetu tukaweza kweli kubainikiwa kwamba Muhammad ni mtume wa kweli. Laqad istakbaru fi anfusihim, kwa yaqini wamefanya kiburi katika nafsi zao. Wa'atau utuwan kabira, na wamevuka mipaka katika kiwango kikubwa kabisa. Makafiri walipendekeza kama ni aina ya jeuri na kufru, walipendekeza kwamba ili wabainikiwe juu ya ukweli wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na wao wamuone Allah na wateremshiwe malaika. Wateremshwe malaika kwa lengo gani? Itakuwa ni moja kati ya malengo mawili. Imma wanataka na wao wateremshiwa malaika waje na ujumbe na risala na kitabu kama alivyoletewa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ina maana na wao wafanane na Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hiyo ni tafsiri mojawapo ya maulama. Tafsiri ya pili imekwenda katika lengo la pili kwamba hapana, si kwamba walitaka utume na wao wajiwe na ujumbe wa risala na kitabu na wao wapewe wahi, haikuwa hivyo, lakini walitaka malaika wateremshwe waje waseme kwa vinywa vyao kwa uwazi kabisa kwamba huyu Muhammad ni mtume wa kweli na sisi tumekuja tilia mkazo jambo hilo, ni wajumbe wa kimalaika, sisi tumetoka mbinguni kuja kukutulizeni nafsi zenu na kuthibitisha utume wake. Ina maana kwamba malaika waje washuhudie kwamba Muhammad ni mtume wa kweli. Itakuwa ni moja kati ya malengo mawili ndiyo yaliyokusudiwa katika aya hii. Ima itakuwa lengo la kwanza wamekusudia tungeteremshiwa malaika na sisi, hapo ndo tungekubali ujumbe umepewa wewe na sisi tupewe kama wewe vile kwa njia ya wahi. Lengo hilo au dai hilo alolitaka litakuwa linafanana katika Suratul An'am aya 124, qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, walisema makafiri kumwambia mtume wao, sisi hatutoamini mpaka na sisi tupewe kama yale waliopewa mitume wa Allah. Kama walipewa vitabu, miujiza, na sisi tupewe mambo kama hayo ndio tutaamini. Allah azza wa jalla ndiye ambaye a'lam, anajua zaidi. Haithu yaj'alu risalatahu, wapi pa kuweka utume wake. Hivi kweli akawachague watu wenye nyoyo chafu kama hizo? Maana wamebainikiwa na hoja zote za kwamba Muhammad ni mtume wa kweli, lakini pamoja na hayo wamemkataa. Watu wenye nyoyo chafu kama hizi kweli na wao wakapewe kama waliopewa mitume? Kwa hiyo yawezekana kwamba walikusudia hapa kwamba tungeteremshiwa malaika na sisi wakatusemesha, wakatupa wahi, wakatuletea ujumbe, tukawa na sisi kama mitume vile, ndio tutakubali. Kuwa wamelikusudia kusudio hilo muhtamil, inawezekana sana, kwa sababu tumeona katika hiyo Al-An'am kwamba wako makafiri walioomba jambo hilo, lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, walisema hatuamini mpaka tupewe kama waliopewa mitume. Tena si mtume mmoja, yale waliopewa mitume yale.
Mambo ya vitabu, wahi, ikiwezekana miujiza, na sisi tupewe hayo. Kwa hiyo huo ni wajhun muhtamil, namna ya kwanza ambayo yawezekana ikawa ndio kusudio lao, kwa sababu Al-Qur'an haijatuwekea wazi wamekusudia waletewe malaika wa lengo gani. Al-Qur'an katika aya hii haijatuambia wazi. Kwa hiyo kazi ya al-mufassirin sasa wanakuja tueleza kwamba yawezekana wamekusudia kama hicho kilichoelezwa katika Al-An'am, lakini pia inawezekana kwamba wamekusudia malaika waje watuthibitishie tu kwamba wewe ni mtume, kama ilivyokuja katika Al-Isra aya 92, au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, au tuletee Allah tuthibitishie waziwazi, au malaika qabilan, tuonane nao hao qubulan, uso kwa macho, kwa mkabala kabisa, kutazamana. Ina maana ya kwamba ikiwa Al-Isra imetaja malaika na Allah pia wamemtaja hawa makafiri, au ta'tiya billah wal malaikati qabila, basi huo ujumbe ndio unafanana na huu, laula unzila alaina almalaika au nara rabbana, lau tungeteremshiwa malaika au tukamwona Mola wetu. Na si kweli kwamba wangeletewa malaika wangeamini, hapana. Hata wangekuja malaika wakawasemesha wasingeamini. Al-An'am 111 inatuambia walau annana nazzalna ilayhimul malaika, walau annana, na lau kama sisi nazzalna ilayhimul malaika, tungewateremshia malaika, wakallamahumul mauta, na wafu wakawasemesha. Si malaika tu, lau tungewafufua na maiti nao wakawasemesha kwamba huyu ni mtume wa haki, mkubalini. Wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, na lau tungewakusanyia kila kitu kikawa uso na macho kwa wao, qubulan, wanaonana nacho hivi. Ma kanu liyuminu illa an yasha Allah, wasingekuwa wenye kuamini mpaka Allah atake. Walakinna aktharahum yajhalun, lakini wengi wao ni wajinga. Hawa kilichowazuia kuikubali haki aliyokuja nayo Muhammad si kwamba hawakubainikiwa kwamba huyu ni mtume wa kweli, si kwamba wana utata na utume wake mpaka wakahitaji wamuone Allah na malaika, si hivyo. Lakini nini kilichowazuia waikata kuikubali haki? Allah anasema laqad istakbaru fi anfusihim, wamefanya kiburi ndani ya nafsi zao. Watamkubali vipi mtu ambaye kakulia kuwa ni yatima, mnyonge, halafu anakuja wakataza wanayoyapenda katika matamanio yao ya haram na kula riba na dhulma na zina na kuacha shirki. Kiburi kimewafanya wamkatae Muhammad kwa sababu anakuja na mambo wasiyotaka. Waatau utuwan kabira, na wakavuka mipaka katika kiwango cha hali ya juu. Al-utu ni atughyan, kuvuka mipaka. Waqala alkafiruna alladhina la yu'ammiluna liqa'ana wala yakhshawna adhabana halla anzala Allahu alayna almalaikata fatukhbiruna an sidqi Muhammad au nushahidu rabbana ayanan fayukhbiruna bidhalik. Makafiri walisema ambao la yuamilun, hawatarajii kukutana na sisi, jambo la akhira halimo katika mawazo yao, hawatarajii kabisa kama iko siku watakutana na Allah, watasimamishwa, wafufuliwe, wahukumiwe, kwa sababu ya udhaifu wa imani ya kuamini mkutano baina yao na Mola wao waliowaumba. Wala yakhshawna adhabana, wala hawaogopi adhabu zetu. Hawa wenye nyoyo ngumu hizi ndio waliosema si Allah azza wa jalla ingetuteremshia malaika wakatueleza waziwazi ukweli wa Muhammad, au tukamshuhudia Mola wetu ayanan kwa macho kama hivi tunavyoona mambo mengine, fayukhbiruna bidhalika, ili naye Allah ajieleze kwamba huyu ni mtume wangu. Jamani, eti wanataka Allah awadhihirikie waziwazi wamuone. Sasa hiyo shabaha ya kuletwa huyo mtume itakuwa iko wapi? Maana shabaha na lengo la kuletwa mtume awaaminishe watu yasioonekana, awafanye waamini ghaib, na mtihani ndio ulipo. Jamani, alikhtibaru walimtihanu mabnahu ala alkhufya, mabnahu ala ikhfai alajwiba.
Mtihani umejengeka juu ya sifa za kuficha majawabu. Majawabu yafichwe, alafu atahiniwe mtu kupitia lile asoliona. Yuko ndani ya chumba cha mtihani, akaja akaonekana na jawabu ambalo ataliona kwa jicho lake, kaingia na kibomu pale, kaingia na karatasi yenye majawabu, huyu atakuwa na kosa kubwa. Lakini mbona akitoka nje ya chumba cha mtihani akasome buku apendavyo, hakuna anayemshughulikia, anayo ruhusa hiyo? Chumba kile tu cha mtihani cha masaa mawili matatu ya mtihani pale hakuruhusiwa. Ina maana kwamba majawabu kwa wakati ule yawe ghaibu. Basi na pia kumwona Allah, kuwaona malaika, hili ni jambo limekuwa halipo ndani ya dunia. Hili lengo hiyo ghaibi hiyo isionekana kwa macho, vipi watu wataiamini? Sasa wao wanajipinza katika maneno yao, tunataka tuamini kwamba wewe ni mtume wa kweli, aje Allah atuambie wewe ndio mtume wake na malaika waje. Sasa wakija malaika, kuna haja gani tena kutumwa huyu mtume? Na kwamba wao wanaeleza kila kitu. Laqad azuma alkibru fi nufusi haulai hatta mana'ahum min aliman watajawazu biqawlihim hadha alhadda fi alkufri watughyan. Kiburi kimekuwa kikubwa katika nafsi za hawa mpaka kikawazuia kuipata iman, na wakavuka mipaka kwa kauli yao hii katika upande wa kufru na kuvuka atughyan, kufanya jeuri na kuvuka mipaka. Ama kwa kweli wamekwenda mbali, tajawazul hadd. Sasa kwa sababu ya hiyo jeuri yatayowakuta makubwa, yauma yarauna almalaika, siku ile watakapoona malaika, la bushra yaumaidhin lilmujrimin, hakuna bishara siku hiyo kwa wabaya wale waovu. Wayaqulun, na watasema hijran mahjura, ni haram iliyoharamishwa, ni kizuizi kilichozuiwa nyinyi makafiri kuipata rehma ya Allah na kuipata bishara. Siku atakapoona malaika, malaika hawatokuja na bishara. Yauma yuayinu alkafiruna almalaikata inda mautihim wa fil barzakhi wa inda ba'thihim wa hina yusaquna lilhisabi wa hina yadkhuluna fi an-nar la bisharata lahum fi tilka almawaqifi bikhilafi almu'minin. Siku ambayo makafiri watakapowaona malaika wakati wa kifo chao na wakati wa maisha ya kizuizini kaburini. Albarzakh ni maisha ya kizuizini hayo, nyuma hawarejei duniani na mbele hawendi akhira. Hata idha iltahaqa akhiruhum biawalihim, mpaka wa mwisho wao akakutana na wa mwanzo wao, yani wa mwanzo waliozikwa wao akina Adam na wengineo, na wa mwisho waliokuja baada ya kupulizwa parapanda, wakikutana wote katika maisha ya kizuizi. Hapo tena utapita muda wa 40. Abu Huraira akakataa kusema ni 40 siku, miezi au miaka, lakini ni miaka 40 kama ilivyokuja katika riwayati nyingine. Miaka hiyo ikipita na itanyesha mvua, na hapo tena watu wataota kutoka makaburini mwao. Kwa albarzakh ni maisha ya kizuizini, na asili ya neno barzakh hasa ni kizuizi. Kwa pale katika maisha yale, iwe mtu kazikwa kaburini au yuko katika chango za simba kaliwa au kayayushwa, itakavyokuwa, kuna maisha ya barzakh na kila mmoja anayapata yale, na yanaendelea kwa waliokuwa washakufa. Katika maisha yale ya barzakh hawatopewa bishara na malaika. Hali kadhalika wakati wa ba'thihim, kufufuliwa kwao, na wakati wanaongozwa kupelekwa kwenye hisab, hakuna maneno mazuri ya malaika ya bishara kwamba msiwe na wasiwasi, mnakokwenda ni kuzuri. Tofauti na waumini wanaambiwa la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Na wakati wanaingizwa jahannam, la bisharata lahum fi tilka almawaqifi bikhilafi almu'minin. Katika vituo vyote hivyo hakuna bishara kwa wabaya, tofauti na waumini watakuwa wanabashiriwa. Lakini nini watachokipata hawa badala ya bishara? Ikiwa bishara hawana, wana kauli gani? Wataqulu lahumul malaikatu haraman muharraman alaykumul bushra min Allah, malaika watawaambia ni haramu iliyoharamishwa. Waarabu wakitaka kutilia mkazo wanasema haraman muharrama, kama hiyo aya ilivyosema hijran mahjura, neno hilo hilo hijran Likatengenezwa tena katika mtindo mwingine mahjuran. Kwa hiyo na wakasema ashabul mukhtasar, haraman muharraman alaykumul bushra min Allah, kwenu nyinyi ni haramu iliyoharamishwa kuipata bishara kutoka kwa Allah. Nyinyi si wastahiki wa bishara, nyinyi ni wastahiki wa nidhara. Nidhara ni maonyo na kauli za vitisho, na bishara ni kauli nzuri inayofungua ngozi, kwa sababu asili ya neno bishara ni albasharatu, ngozi. Sasa albishara inafungua ngozi ya mwanadamu, utaona aliyefurahi anavong'ara na utamuona aliyehuzunika anavyosawidika, mng'aro ukapotea wa uso wake kwa sababu ya maneno ya hatari. Sasa bishara, kwani waumini wanapewa wakati gani? Wanapewa wakati wa kufa, roho inatolewa. Ni ganzi ya hali ya juu kwa muumini. Ni kama vile maumivu yanazimuliwa kwa ganzi, maumivu ya operation, maumivu ya kutolewa jino. Basi na waumini nao watakuwa wanapewa bishara kiasi ambacho mauti yao yatakuwa laini mepesi. Makafiri na wabaya wanapata nidhara, maisha ya kaburini vile vile, wakati wanafufuliwa hivyo hivyo. Yani kutakuwa na tofauti, waumini wana bishara, hawa huku wana nidhara na maonyo na vitisho. Wakati wa kufa kafir, nafsi yake inapotolewa, ile roho inaambiwa kwamba ayatuha nafsu alkhabithatu fil jasadi alkhabith, ewe nafsi chafu mbaya iliyo ndani ya mwili mbaya, ukhruji ila samumin wa hamim, toka uelekee kwenye vuke la jahannam na maji ya moto, wa dhillin min yahmum, na kivuli cha moshi mweusi wa kutisha. Kivuli cha watu wa jahannam kina yahmum, moshi mweusi mkubwa, na wanaambiwa waelekee pia katika samum, vuke la jahannam, na hamim, maji ya moto yaliyowaka vikali. Wanaenda kuteswa hapo. Roho fataba alkhuruj, itakataa kutoka, fatatafaraqu fil badan, itachawanyika mwilini, inaenda kujificha kama pweza vile anavyochokolewa kutoka katika shimo lake ndani ya bahari, ile mikia yake akawa ameshika hapa na hapa na hapa katika pango, ndivyo inavyokuwa roho ya mja mwovu. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inasema tatafaraqu an-nafs fil badan fayadribunahu. Sasa ili itoke, na maana nafsi hiyo itoke kwenye mwili na roho itoke, na maana apigwe. Sasa kipigo kinaanza. Sasa pana bishara hapo penye kipigo. Ndio Al-Anfal inatuambia walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, na lau ungeona ya Rasulullah, na ewe mwelezwa wa Qur'ani hii, mhutubiwa wa hii Qur'an, tunakwambia hivi, ungeona namna waliokufuru wanavyotolewa roho na malaika, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, watakuwa wanapiga nyuso zao na migongo yao. Na katika suratu Al-An'am 93 inasema walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati al-maut, na lau ungewaona madhalim wanavyokuwa katika ghamarati al-maut, mauti yanayowafunika. Al-ghamru ni maji mengi yenye kina kinachomfunika mtu, yanaitwa al-ghamr. Kwa ghamarati al-maut, ile mivinyo ya mauti, mauti yanavyokuja yakafunika, utadhani bahari inavyomzamisha mtu pande zote, akawa amezungukwa na maji. Hali itakuwa nzito sana. Lau ungeona walmalaikatu basitu aidihim, na malaika wamenyosha mikono yao wanapiga, wakiwaambia akhriju anfusakum, toeni roho zenu. Alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, leo hii mtalipwa adhabu ya udhalilifu kwa sababu ya yale maneno mlioyasema juu ya Allah ambayo sio haki. Mlisema Allah ana mtoto nyie, mlisema malaika ni mabinti wa Allah, mlisema Allah na waungu wenziwe wanaostahiki kuabudiwa pamoja naye, mlisema mengi. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na mlikuwa mna kiburi juu ya aya zake mnazikataa. Leo hii mtaona. Ndio aya ikasema yauma yarauna almalaika, siku watakapowaona malaika. Allah hakusema siku gani, lakini kumbe ayat katika Al-Quran zinaonyesha wakati wa kufa tukio hilo linatokezea, malaika wanaonekana. Sasa makafiri wametaka waone malaika, wakasema tungeteremshiwa malaika bwana, sisi tungeamini. Malaika watawaona, lakini wakati wa kufa tena watakuja na adhabu, lakini pale itakuwa Sio fursa tena ya kuamini, wala majuto hayasaidii. Ambapo waumini wakati wa kufa wanabashiriwa, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, hakika wale walioamini, wale waliosema rabbu wetu ni Allah, kisha wakakaa katikati ya njia ya Uislamu wakawa na istiqama, malaika wanawateremkia wakati wa kufa, anawaambia msiwe na hofu wala msihuzunike. Wa abshiru, ndo neno la bishara hapa. Aya inasema la bushra yawma idhin lilmujrimin, watakapokuja malaika haitokuwa kuna bishara siku hiyo kwa waumini. Na unajua kwa nini Allah amesema yauma yarauna almalaika la bushra? Kwa sababu hiyo aya juu imesema makafiri walisema si tungeteremshiwa malaika. Sasa Allah anasema malaika hawaji kwa wakati wanaotaka wao, watakuja wakati wa kifo chao, lakini watakapokuja hawaji na bishara, wanakuja na adhabu. Basi bora tu wawaamini kabla ya kuwaona kwa macho hao malaika, na wamwamini huyo Allah kabla ya kuja hao malaika wakati wa kifo chao, wakitayarishe kifo kiwe chema kupitia imani na kuacha jeuri. Malaika kukutana nao kupo tu wakati wa kifo, ima katika hali nzuri ya kufurahisha ikiwa ni mja mwema, au hali mbaya ya kutisha. Kwa hiyo waumini wanaambiwa waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, bashirieni janna ambayo mliokuwa mkiahidiwa. Na katika alhadithu sahih, Albara ibn Azib anasema malaika wanaiambia roho ya muumini anapotolewa roho, ukhruji ayatuha an-nafsu tayyibatu fil jasadi tayyib kunti ta'murina, toka ewe nafsi njema iliyoishi katika mwili mwema ambao nafsi wewe uliimarisha mwili huu ukaishi humu ndani yake. Ukhruji ila rauhin wa raihanin wa rabbin ghairi ghadban, toka uelekee katika mapumziko na harufu nzuri za janna na riziki za janna, na uelekee kwa Mola ambaye hakukasirika na wewe. Allahumma ja'alna minhum. Wakati wa kufa mambo makubwa sana yanatokezea, lakini hatuyaoni sisi tulio hai, yamefichwa kwa sababu ni mtihani ule. Kawaida mtihani huwezi ukaona jawabu wakati uko kwenye chumba cha mtihani. Aliyetoka nje kenda kashika buku kule nje ya chumba cha mtihani, anaangalia, una swala la tatu, oh, nimepatia, nimejibu vizuri. Swala la nne, hapa nimejibu hivi, kumbe jawabu litakiwa iwe hivi. Wakati huyu bwana ameshauona ukweli, yule aliye ndani ya chumba kule, kuna anayefanya vizuri akapatia na kuna mwingine anaharibu ili baadaye naye ajajute kama huyu. Basi na wale waliokuwa washakufa washatoka kwenye chumba cha mtihani, wao wanauona uhalisia sasa. Sisi tusisubiri kufika huko tukajuta, tuanze kujitayarisha mapema. Kwa hiyo malaika wataonekana wakati wa kufa. Baadhi ya maulama wakasema na siku ya kiyama ndio imekusudiwa katika hiyo aya, lakini sisi tuchukue kwa ujumla tu, katika kila mazingira ambayo waja watakutana na malaika, basi mkutano utakuwa ni moja kati ya hali mbili, ima wa kufurahisha na wabishara, au wa kutisha na maonyo. Wayaquluna hijran mahjura, tena wakikutana na malaika, kauli watayokuja nayo wao watasema hijran, kizuizi, mahjuran, kilichozuiwa, yani kizuizi kilichotiliwa mkazo baina yenu na bishara, pana kizuizi. Tena si hijran tu, neno likaletwa tena katika mtindo mwingine, neno hilo hilo alhau waljimu warra, lakini imekuja hijran mahjura, bishara kwenu imewekewa kizuizi imara, ndio ikafasiriwa haraman muharraman alaykumul bushra min Allah, ni haramu kupata bishara nyinyi kutoka kwa Allah. Alhijr asili yake ni kizuizi, na ndio maana kile kikuta nusu duara kilicho katika upande mmoja wa Alkaaba, ambapo Alkaaba ilipaswa ifike kule, lakini walipoivunja Makureishi kwa kuikarabati na wakashurutisha pesa ya halali tu ndio ijenge Alkaaba, haikutosha kuifikisha Alkaaba mpaka huku mwisho ambako ndio imeishia misingi ya Ibrahim. Kwa hiyo wakaweka kikuta nusu duara mpaka leo kipo. Kikuta kile kimekaa kama mbaramwezi, kama mwezi mchanga uliopinda au mithili ya ukucha uliotolewa, ina maana kimepinda hivi, ila ncha hii haijashika Alkaaba wala ncha ya huko, na pana uwazi pa.
Sasa kwani wanasema hijr, kile kikuta kimeitwa hijr? Maana yake ni kupita katika ule uwazi katika kile kikuta. Jambo hilo ni mahjur, limezuiwa na sheria, wala mzunguko huo wa tawafu hautofaa. Ili mzunguko ufae upite nje ya kikuta na sio ndani ya kile kikuta. Kwa hiyo kikuta kile kinamzuia kila anayetaka kupiga shortcut pale, yani sheria inazuia. Na hivi sasa wako maaskari wanazuia, ndio ikaitwa hijr. Hata akili imeitwa hijr, si kwa sababu inamzuia mtu na mambo yasiyokuwa na maana. Itamzuia mtu kutembea uchi, itamzuia mtu kufanya vitendo, kusema sema ovyo mitaani, kwa sababu ana akili. Ndio maana ikaitwa al-hijr, sababu inazuia. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, si katika hayo panastahiki kuliwa kiapo kwa mwenye akili? Kwa akili inaitwa al-hijr. Hata mtu kama kafilisika na anadaiwa na watu, kuna sheria katika Uislamu inaitwa al-hajr, yani al-qadhi anamwekea kizuizi cha matumizi ya mali yake asitumie kiholela. Kwa anapewa kwa kiwango cha haja zake za lazima, ili waanze kulipwa wadaiwa wake tofauti kulingana na madai wanayodai. Kwa na hapa imekuja al-hijr, hijran mahjura. Leo bishara kwenu ni mahjur, imezuiwa, mpate bishara nyie, si wastahiki wa bishara. Mambo yatakuwa yanatisha sana, nasalullah salamata wal afia. Kila mmoja anatakiwa ajitayarishe, atayarishe mazingira mema. Waqadimna ila ma amilu min amal, na tutakusudia kuelekea kutazama amali zao walizozitenda. Faja'alnahu haba'an manthura, tutazifanya ziwe ni vumbi lililopeperushwa. Qadimna ay amadna, tutazikusudia amali zao kuzichukua tuzifanye kama vumbi tu. Allah anajua kwamba hawa hawana amali inayokubalika. Habaan ni vumbi hilo, manthuran lililotawanywa, kama alivyosema wa idha alkawakibu intatharat, na wakati nyota zitakapopukutika. Alipokuwa analitaja tukio la Kiyama, wakati nyota zitakapopukutika, intatharat, asili ya neno an-nathru. Kwa intatharat, kitendo intatharat kiko katika wazni wa iftaalat, kwa sababu nuni ile ni nun asilia katika kitendo intatharat. Na hapa manthuran, vumbi lililopeperushwa. Wa amadna ila ma ya'maluhu ila ma amilahu al-kuffaru fi dunya min amali albirri wal khair fasayarnahu fi butlanihi wa adami naf'ihi bisababi kufrihim mithla al-ghubari al-mufarraq yarahu an-nadhiru fi shu'a'i ash-shamsi ad-dakhili min an-nafidha. Na tutazikusudia amali zao walizozitenda makafiri katika ulimwengu huu wa dunia, walitenda katika amali njema mbalimbali za kheri, tutazigeuza amali hizo kwa sababu ya kubatilika hizo amal na kutonufaisha kwake kutokana na kufuru yao, tutazigeuza ziwe mithili ya vumbi almufarraq, lililochawanywa, vumbi ambalo analiona mtazamaji katika mwangaza wa jua unaopenya katika dirisha. Kuna kidirisha alafu kuna mwangaza wa jua unapenya, basi utaona kama nyuzi za miangaza, zile nyuzi zile utakuta kama kuna punje ya vumbi, vipunje vidogo vidogo vinaelea. Ile punje moja ile inaitwa dharra. Vumbi la aina ile dogo linaloelea lililochawanywa, hata ukifanya kidole hivi unakuta kama lina vichembe vinazunguka vile, ile ndio habaan manthura. Sasa ile huwezi kuishika kikawaida, na kafir hatuweza kuzishika amali zake akhira akaziona hizi hapa zikamnufaisha. Al-Hasan al-Basri anasema habaan ni ule mwangaza unaopenya katika kuwa. Kuwa ni kishubaka. Majumba ya zamani ya kuta nene haya yaliyojengwa kwa udongo na mawe hutengenezwa kishubaka kama kidirisha kidogo pale juu. Vingine vinakuwa havina tundu mpaka nje, vingine hutengenezwa vishubaka vikapitisha mwangaza. Sasa kwa sababu ni kishubaka kidogo na chumba kina giza giza na mwangaza unaopenya ni mdogo, basi mwangaza mdogo unaopenya ndio unaweza kuona vizuri zaidi katika zile nyuzi za miangaza, katika ile miale Ndio unaweza ukaona hizo punje za vumbi, mwangaza uliopita kwenye kishubaka. Akasema Al-Hasan al-Basri, walau dhahaba yaqbidu alayhi lam yastati', na lau kama mtu atakwenda kutaka kushika hiyo punje ya vumbi hawezi, haikamatiki, haikamatiki kabisa. Ni hali moja ngumu sana. Sasa ikiwa Suratul Furqan imefananisha amali za makafiri ni kama vumbi, basi sehemu nyingine katika Suratu Ibrahim imefananisha na jivu. Jivu pia ni jepesi sana jamani, na ni kitu kinachopotea, hasa jivu lilopeperushwa na upepo mkali, hupati tena. Mathalu ladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif, mfano na sifa za amali za wale waliokufuru, waliomkufuru Mola wao, amali zao au sifa ile amali itakuwa vipi? Ni kama jivu. Amali zao ni kama jivu ambalo limepeperushwa na upepo mkali katika siku yenye joto kali, siku yenye asif, yenye kimbunga. Asif maanake nini? Kimbunga. Fi yaumin asif. Kuna baadhi ya siku vimbunga vinakuwa vikubwa. Siku yenye kimbunga, la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, hawawezi kupata chochote katika yale matendo walioyachuma. Dhalika huwa dhalalu lbaid, huko ni kupotea kwa mbali sana. Wametenda amal lakini hawawezi kupata kitu, amali zimeshapotea. Na inasikitisha sana mwanadamu kuwa ametenda amal alafu amali zake zimekwenda na maji. Hiyo ni Suratu Ibrahim aya 18. Njoo katika aya nyingine ya Suratu Nur, amali hizo zimefananishwa na mangati. Mangati ni vile kama barabarani kwa mbali unaona kama kuna maji, mwenye kiu anapata tamani, ikifika pale nitapata maji, akifika maji hakuna. Ni mazingira tu yamejitengeneza kama maji yako mbele, kumbe hakuna. Yale huitwa mangati. Mazingira kama yale hutengenezeka majangwani, katika barabara za lami. Na utamu wa lugha ya Kiarabu, kinywaji halisa kinaitwa sharab, na kinywaji bandia ndio hicho mangati kinaitwa sarab. Yaani mwandiko wa herufi ni ule ule, sarab na sharab, isipokuwa tu sin ikipata vidoto vitatu juu huitwa sharab. Kwani tofauti ya sin na shini nini? Sin vidoto tu. Kwa sarab ni mangati, kinywaji bandia cha uongo. Sharab ni kinywaji cha kweli halisa. Wao walipoona waliona ni sharab, kumbe sarab. Allah anasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'ah, na wale waliomkufuru Mola wao amali zao ni kama mangati yaliyo katika uwanda. Yahsabuhu dhamanu maa, mwenye kiu anadhania kwamba yale ni maji. Hata idha jaahu lam yajidhu shay'an, hata akifika pale hakuti chochote, hakuti chochote. Anaenda kumkuta Allah ili amtimizie malipo yake. Kwa habaan manthura ni punje hiyo ya vumbi ndogo sana, wala mwanadamu hawezi kupata kitu. Kwani amali gani ambazo zimetajwa kwenye aya hii? Maulama wanasema zile amali za kijamii, wameunga udugu jamaa zao, wamewatoa katika shida ya ufakiri na umaskini, wamesaidia wanyonge, wamesaidia wenye ugonjwa, wamefanya jamii, katika jamii mambo ya manufaa, yale matendo yale ambayo wameyafanya haya mazuri kama haya. Haya ndugu zangu Waislamu, duniani wanalipwa makafiri, wanalipwa chakula, riziki, afya. Lakini zile ibada zile walizozifanya katika upande wa kiibada pale hawapati kitu. Au wanasema amali inayohitaji nia kama vile udhu, sala, vile wakifanya hamna jambo pale, kwa sababu binafsi ya zile ibada wanamghadhibisha Mola wao, hazitakiwi zifanywe vile. Ibada zile sio taratibu wake ule. Lakini matendo ya kijamii ambayo Hayahitaji nia, yatahesabika ni mema hata kama mtu hakutia nia. Yale ni matendo mazuri duniani wanalipwa nayo makufar, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahih Muslim. Hadithi ya Sahih Muslim imetuambia kwamba muumini hanyimwi katika jema lake duniani, anapewa riziki mu'min, na akhera amewekewa akiba ya ujira. Na kafir matendo yake analipwa riziki na neema hizi za kidunia, ili akifika kwa Allah asikute chochote. Sasa matendo kama hayo ya wema na ihsan, akhira yanakuwa ni habaan manthura, hakuna kitu, wala Allah azza wa jalla hakubali chochote. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, watu wa janna siku hiyo watakuwa katika matulio mazuri, wametulia ndani ya janna, wamepata sehemu nzuri ya kutulia na kutuama. Wa ahsanu maqila, na mahala pazuri pa kupumzikia. Asili ya neno maqila ni alqailula, ni mapumziko ya mchana. Wakasema kwamba mapumziko ya mchana ni yanafaa kuitwa qailula hata kama hapakupatikana usingizi, maana katika janna hakuna kulala, lakini imetajwa wataenda kupata maqil, ahsanu maqila. Ndio akina Ibn Mas'udi wakasema kwamba ile hisabu itaishia mchana, katikati ya mchana, hisabu ya akhira. Ili mchana ule ikishamalizika hisabu, sasa watu wa jahannam wanaenda jahannam na watu wa janna wanaenda janna. Ina maana wote wako katika muda wa maqil. Watu wa janna wanaenda kuwa wao katika ahsanu maqilan, mapumzikio mazuri, ili milele ianze milele na milele tena. Maana tokea kuanza kufufuliwa maisha ya hisabu yameanza na taratibu hizo za vituo mbalimbali. Ikimalizika hisabu ni muntasafu nahar, ndio siri ya kutajwa kwamba watu wa janna waenda kupata mapumzikio mazuri. Sasa mapumziko ya mchana yanaitwa maqil, yani waktu alqailula. Lakini alqailula haikukusudiwa kulala, watu wa janna hawalali ati. Annaumu akhul mauti fala yanamu ahlul janna, kulala ni ndugu yake kifo. Kwa watu wa janna hawalali kama ambavyo hawafi. Kulala ni kupitwa na neema na starehe. Kwa watu wa janna hawalali na watu wa jahannam hawalali, na wote hawafi hao. Almu'minuna ashabul jannati fi dhalika alyawmi afdalu muqaman wa ahsanu makana rahatin waqta qailatihim fi dunya min haula'i alkuffar dhalika liimanihim billahi wa amalihim as-salih. Waumini watu wa janna ndani ya siku hiyo ya akhira watakuwa na muqam, mahala pazuri pa kuishi, afdalu muqaman, na watapata mapumzikio mazuri, sehemu nzuri ya kupumzika, ambayo tuseme mapumziko ambayo waliyatafuta wakati qailatihim, wakati wao wa mchana duniani, mapumziko mazuri kuliko yale wataenda kupewa akhira. Ingawaje janna hakuna kulala, hakuna kailula, na mtu atakuwa katika ule umakini wake kamili bila kuchoka milele katika starehe, lakini sehemu yao itakuwa nzuri zaidi ya mapumzikio kwa watu wa janna kuliko ile sehemu yao ambayo ilipumzikia duniani. Mapumzikio yao yatakuwa mazuri zaidi min haulai kufar, kuliko wa makafiri. Dhalika liimanihim billahi wa amalihim salih, hayo wameyapata kwa sababu ya kumwamini kwao Allah na kwa sababu ya matendo yao mema. Siku inakuja hiyo, Allah akasema wa yauma tashaqqaqu as-samaa bilghamam, na wakumbushe siku ambayo mbingu zitapasuka zidhihirishe viwingu vyeupe. Alghamamu ni viwingu vyeupe. Wanuzila almalaikatu tanzila, na watateremshwa malaika kwa wingi sana. Malaika watateremka kama ilivyokuja katika Al-Baqara, hal yanzuruna ila an yatiyahumullahu fi dhulalin min alghamam, je, kipo wanachokisubiria makafiri hawa zaidi ya kujiwa na Allah azza wa jalla katika vivuli vya mawingu, yani mawingu meupe. Wal malaika, na malaika watakapokuja, wa qudhiya al-amr, na jambo likahukumiwa, wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah peke yake mambo yanarejeshwa. Jamani, mbingu zitakapopasuliwa kiyama, vitadhihiri viwingu vyeupe na malaika watateremshwa, na hali itakuwa ni ya Kudhihirika yaliyokuwa ghaibu. Sasa jamani, tusisahau kwamba tuliona mwanzoni mwa ukurasa huu makafiri wamesema ili waamini wanataka waone malaika, wajue na malaika. Allah akaanza kuambia siku akija malaika hawaji na bishara, subiri watakapokuja na adhabu. Sasa wataamini, lakini kuamini hakusaidii kitu. Kisha akataja tukio jingine la kuja kuwaona tena malaika. Kwanza ni wakati wa kufa, lakini tukio jingine akhera, watakapoteremshwa tena, watateremshwa kwa mpango mzuri, watakuja kaa saf, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Na maulama wanasema yuhituna bil khalaiqi kullihim, hao malaika watawazunguka viumbe wote, wadhibitiwe viumbe wawe kati, malaika wawe pembeni. Yaani hao malaika wapo katika hali ya kimaajabu, ile nidhamu yao, safu yao watayopiga kuwadhibiti wale wanadamu na majini walio hapo. Kwanza haachwi mtu katika maisha ya barzakh akasahauliwa, watu wote wataletwa, alafu watahukumiwa. Almulku yawmaidhin alhaqu lirrahman wa kana yawman ala alkafirina asira. Almulku alladhi huwa almulku alhaqu athabitu yawma alqiyamati lirrahmani subhanahu wa kana dhalika alyawmu ala alkuffari sa'ba bikhilafi almu'minina fa innahu sahlun alayhim. Ufalme siku hiyo, ufalme wa kweli utakaothibiti ukaonekana siku ya kiyama utakuwa ni wa Arrahman peke yake, na siku hiyo kwa makafiri itakuwa asira, nzito kweli, tofauti na waumini, siku hiyo itakuwa nyepesi kwao. Allahumma ja'alna minhum ya arhamar rahimin. Waumini itakuwa nyepesi, kwa makafiri itakuwa nzito. Kwani ufalme duniani si upo kwa wasiokuwa, yani katika viumbe, lakini ufalme wa kumalizika si wa kweli. Ufalme wa kweli utadhihiri waziwazi ni ule wa mfalme wa kweli siku ya akhira, na ndio maana ikasemwa maliki yaumiddin, na qiraa chingine maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Na siku hiyo, kwa sababu hata waliokuwa wafalme duniani watakuwa ni waja wa kawaida, wanyonge wote wanyonge, mfalme ni mmoja tu. Basi ndio katika as-sahih imekuja Allah atazikunja mbingu kwa mkono wa kuume, wa ya'khudhu al-aradina biyadihi al-ukhra, na atazichukua ardhi kwa mkono mwingine. Thumma yaqul, kisha atasema ana al-maliku ana ad-dayyan, mimi ndio mfalme, mimi ndiye ninayelipa leo. Aina muluku al-ard, wako wapi wafalme wa ardhi? Aina aljabbaruna, aina almutakabbirun, wako wapi waliokuwa ni majabari, wako wapi wenye kiburi? Kimya kitatandawaa, watu wote kimya, wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wasimwogope? Na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye ufalme, anayefanya kila jambo, na akhira atahukumu, na watu watakuwa wamejisalimisha. Bal humul yawma mustaslimun, Allah anasema bali leo wamejisalimisha. Waangalie wajeuri kama hawa, jeuri kubwa walifanya duniani hawa, wale waliomkataa Allah wakamkadhibisha, lakini anasema bal humul yawma mustaslimun. Hakuna mgomo akhera wala maandamano, watu wote wanamwogopa Mola wao, wanatii. Walioamuliwa kupelekwa jahannam wanapelekwa na minyororo, na wanadamu ni wengi hao, tokea kuumbwa Adam mpaka mwanadamu wa mwisho. Hatuzungumzii bilioni 8 zilizoko leo juu ya uso wa ardhi, bilioni 8 za wanadamu, na majini hata hawajulikani wangapi, maana hakuna sensa ya majini, hata hawajulikani wako wangapi, lakini hao wataletwa akhira wote wahukumiwe. Allah atupe salama, atupe iman, atupe ikhlas, atupe mwisho mwema, atukubalie amali zetu kwa rehema zake. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.